Maafisa 15 wa Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani wa Syria wameuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na Israel kusini mwa Syria, kwa mujibu wa taarifa ya Syrian Observatory for Human Rights. Mashambulizi hayo yaliyolenga maeneo ya kusini karibu na Sweida na mji mkuu wa Damascus yamezidi kuchochea hali ya taharuki katika eneo hilo ambalo tayari limekumbwa na mapigano makali tangu Julai 13 mwaka 2025 hadi jana Julai 16 mwaka 2025, huku Israel ikisema kuwa hatua hiyo ilikuwa ya kiusalama na ya kuzuia uwepo wa vikosi vya Syria karibu na mpaka wake wa kaskazini. Syria imeeleza mashambulizi hayo kama uvamizi wa kijeshi usio na sababu na kuongeza kuwa yanaingilia uhuru wa ndani wa taifa hilo. Mashambulizi hayo yamefanyika sambamba na mlipuko wa mapigano ya mitaani katika mkoa wa Sweida ambako zaidi ya watu 350 wamepoteza maisha katika muda wa chini ya wiki moja. Kwa mujibu wa takwimu za SOHR, mapigano makali yalianza Jumapili, Julai 13 na sasa yamesababisha vifo vya wapiganaji 79 wa Druze, maafisa 189 wa serikali na wapiganaji 18 wa jamii ya Bedouin. Aidha, raia 55 wameuawa wakiwemo 27 waliouawa kikatili katika kile shirika hilo limeeleza kuwa ni mauaji ya bila hukumu yanayodaiwa kufanywa na maafisa wa usalama wa serikali. Katika hali hiyo ya machafuko, mwandishi wa habari Hassan Al-Zabi pia ameuawa kwa risasi akiwa kazini akiripoti matukio katika eneo la Sweida. Chama cha waandishi wa habari nchini Syria kimelaani mauaji hayo kikieleza kuwa Zabi aliuawa na makundi ya kihalifu, lakini hakikubainisha ni nani hasa waliosababisha kifo chake. Taarifa hiyo imezua maswali kuhusu usalama wa wanahabari wanaoripoti kutoka maeneo yenye mapigano makali nchini humo. Mji wa Sweida, ambapo hapo awali ulionekana kuwa tulivu ukilinganishwa na maeneo mengine ya Syria tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011, sasa umegeuka kuwa uwanja wa vita vya wazi. Vikosi vya serikali vimejaribu kuingia mji huo kwa nguvu, hatua iliyozua upinzani mkali kutoka kwa wapiganaji wa Druze wanaojitokeza kama walinzi wa jamii zao. Mapigano hayo yameambatana na matumizi ya silaha nzito, makombora na hata matumizi ya mizinga, hali iliyosababisha maelfu ya wakazi kukimbia makazi yao. Huduma za afya katika Sweida zimeripotiwa kulemewa na idadi kubwa ya majeruhi, huku kukiwa na uhaba wa dawa na vifaa vya tiba. Barabara nyingi zimefungwa, usafiri umesimama na baadhi ya majengo ya serikali na masoko yameripotiwa kuchoma moto. Hali ya kiusalama imeporomoka kwa kasi, huku pande mbalimbali zikirushiana lawama kuhusu chanzo na nia ya mapigano hayo. Katika uwanja wa kisiasa, wachambuzi wanaonya kuwa ikiwa hali haitadhibitiwa mapema, mzozo huu unaweza kuwa na athari kubwa zaidi katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Uwepo wa Israel kwenye uwanja wa vita na mgawanyiko wa kijamii kati ya jamii za serikali, jamii ya Druze na makabiliano ya Bedouin unaweza kusababisha mzozo mpana zaidi unaohusisha mataifa jirani. Kwa sasa Sweida iko katika hali ya dharura isiyo rasmi. Mapigano yanaendelea mitaani, waathirika wanaendelea kuongezeka na matumaini ya kusitishwa kwa umwagaji damu unaonekana kuwa mdogo. Hili linaibua maswali makubwa. Je, dunia itasimama na kutazama Syria ikizama kwenye giza la vita au kutakuwa na madhubuti ya kimataifa kunusuru maisha na kurejesha amani kabla haijachelewa zaidi? Jina langu ni Onesimo Sangalali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.